Naona mimi nambemenda, shida iko wapi? Au inamuuma nini? Au anatumika yeye? Si uende akakugonge kama unamtaka.
Hey.
Kwa nini umetoa filter mama, unataka kuniaibisha Instagram? Ngoja kwanza, siwezi kukubaliana na hili swala.
Yes, kama unavyoona hiyo ni sehemu ya live ambayo amefanya Niffer siku ya jana, na akapaniki hivi baada ya moja shabiki kumwambia kwamba anambemenda Patrick. Mind you, Niffer amekuwa akidai kwamba yeye ni mtoto wa 2000, kwa hiyo bado mdogo sana, lakini pia licha kwamba bado mdogo, watu wamekuwa wakidai anambemenda Patrick na vitu kama hizo, labda kwa sababu kidogo mwili wake mkubwa mkubwa hivi, na ndio maana watu wanaongea hivyo. Sasa alijikuta na kereka, na wakati akifanya hivyo rafiki yake akajikuta akatoa filter, jambo ambalo limepelekea story mob kwa social media. Akajikuta akiaoga matusi ya kutosha tu kutoka kwa mafanzi mbalimbali ambao walimcheka kindakindaki wakidai kwamba kumbe uzuri wote ambao wamekuwa wakimuona nao anabebwa na filter. Najua zile za Whozu, jamani, uzuri wangu unabebwa na filter, usinirekodi bila kuweka filter, atajifanyia kama nimekasirika. Ndio yaliyomkuta Niffer. Watu wamempa maneno haswa na yakapelekea story mob kwa social media na ikafanya vitu vimezidi kuwa vingi, japokuwa muda ndio umekuwa hautoshi hivi. Sasa mimi nakwenda kukusomea maoni ya watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na muonekano wa Niffer Live bila filter, lakini pia kuyahusu mahusiano yake yeye. Lakini pia muda huo huo na wewe unaruhusiwa kutoa komenti yako. Fanya hivyo kwenye box la maoni na nitapita hapo kusikia maoni yako. Kuna huyu amesema, ila huyu dada ana pua jamani, utafikiri kibubu. Sasa huyu anaitukana pua ya kwake Niffer. Kuna mwingine amesema uso mzito sana. Kuna mwingine pia amesema sijui comment hata sijui ni comment au ngoja niache tu maana hatari. Kuna mwingine pia amesema mimi ndio maana hata watangaze mafuta ya aina gani sishtuki, kwa sababu kweli wanajiamini watupostie sura zao bila filter. Yaani wanatangaza mafuta tunanunua hatui kama wao, kumbe bana wanabebwa na filter. Huyo anamchamba Niffer kozi anauza mafuta na amekuwa akiwapromotia watu akiwaambia yamemfanya akapendeza sana, kumbe bana kilichomfanya akawa mrembo ni filter na wala sio mafuta hayo ambayo mwenyewe ameclaim kuyauza na vitu kama hizo. Kuna mwingine hapa amesema kumbe naonaga wivu wa bure, yani mimi ni mzuri kuliko yeye. Huyo anasema yeye ni mrembo kuliko Niffer. Kuna mwingine anasema vitoto vya vijijini, vitoto vya mjini saizi vimemchangamka, kila mtu anafanya analojua duniani ili mradi tu aende mjini. Sasa huyo anasema Niffer amefanya hayo kwa makusudi mazima ili apate kiki. Kuna mwingine anasema kumbe huyu dada ndo alivyo. Huyo anashangaa Niffer maana hakuwahi kutarajia kama yupo hivyo. Kuna mwingine anasema mna uhakika huyu ni Niffer ama ni mwingine? Lakini pia kuna mwingine amesema aisee, nilishtuka nikajua ni wa zamani. Watu wana maneno, watu wanatoa comment tena za makasiriko kinomanoma, maana wanavyomuonaga Nita na Niffer na zile filter huwa anamuona bonge la peace, tena peace kari kinomanoma, alafu ghafla ghafla tu kageuka Mwajuma ndara ndefu, imewavuruga wengi na wamesahau mpaka tension kwamba alikuwa akimzungumzia Patrick, instead wanachamba muonekano wake. Kuna mwingine anasema kwa nini umetoa filter sura ya baba pumbavu? Huyo ameongea hivyo. Kuna mwingine amesema jamani, tuzishukuru sana filter. Jamani, siamini kama huyu ni Niffer. Kuna mwingine anasema sura ya babake kabisa hii. Lakini kuna mwingine jamani, hii ndo sura yake halisi, haya kazi kwenu mnaomtaka. Huyo kaongea hivyo. Lakini pia kuna mwingine amesema Ana meno makubwa sana, kwa hiyo hiyo ni mbaya sana. Ana pua pana, hapendezi hata kidogo, yaani anakera. Nilijuaga ni bonge la peace, ashukuru Mungu ana shepu. Huyo kachamba kinamna hiyo. Of course watu wengi wameonekana kutokufurahia mwonekano wa Niffer na wanamchamba kinomanoma wakisema yani kumbe muda wote huu alikuwa kibebwa na filter. Kuna mwingine anasema kumbe live ndo mbaya hivi, maskini Niffer, filter zinambeba kweli kweli. Wanasema wazuri wa filter tu jamani, hii ni hatari. Kuna sema huyu dada mbovu kama uchi wa masharafu jamani, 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 uchi wa masharafu umeingiaje hapo? Sema aki filter zipewe kiti chake special huko mbinguni. Huyo kaongea hivyo. Kuna mwingine sasa anasema kumbe mimi ni mzuri sana kwa Niffer. Lakini pia kuna mwingine sema da, kweli live ni live jamani, kumbe filter zinawabeba sana watu wengi. Kuna kusema snap why umemnyima raha huyu bidada, huyo kaongea hivyo. Watu wanatoa comment hawaamini kama Niffer ambaye wanamuonaga ndiye huyu. Kusema yani mimi napenda maisha, yani wasanii wanapenda maisha bandia, sura bandia, mnamkosea aliyewaumba. Sasa unapiga kelele kwenye ukweli ili iwe nini? Huyu anamchamba. Nasema hou, alhamdulillah kwa sura yangu, yani kumbe watu wana sura mbaya hivi. Kunasema do, Niffer wa kuagiza Albaba ndo huyu wa live, huyo kaongea hivyo. Lakini kuna mwingine amesema filter shikamoo. Kuna mwingine anasema sijui nacheka nini, but comment za watu wengi humu, wengi wao wanamsifia, but leo wamemponda binadamu bana, Huyo kasema hivyo. Na mwingine amesema sijui nacheka nini, kasema nyie Niffer hayupo sawa, mbona amewaka kama amefumaniwa jamani. Of course comment zipo nyingi sana, ila kwa ufinyu wa muda naomba nisizimalize zote, hivyo naishia kwenye hiyo. Kingine natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliyetenga muda wako. Yes, nafurahi sana kwa support ambayo umekuwa ukinipatia. Hivyo tafadhali mpenzi mtizamaji, endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sina jambo lingine ambalo ningeliweza kulishia na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.